Masikio, mko tayari kunipa masikio? Niwaambie kidogo habari za Daniel.
Amina.
Daniel na wale ndugu zake ni ukoo wa Yuda, katika ukoo wa Daudi, katika ukoo alikokuja mpaka kuzaliwa na Yesu. Ule ni ukoo ulikuwa wa kitawala. Wakina Daniel waliishi kwenye maeneo ya ibada Yerusalemu, watu wa ibada, walikulia ibada, wakatengeneza umoja wa vijana. Kilichowaponza ni taifa lilikuwa limepoteza uchaji. Taifa lilikuwa limepoteza uchaji Mungu, na Mungu akatoa mkono wake. Alipotoa mkono wake, maadui hata waliokuwa wadhaifu tu wale walianza kuwaparamia na waliwaweza. Na Biblia inasema walipowaweza wakachukua na vitu vyote vilivyokuwa hekaluni mle, wakakomba vyote wakavipeleka huko, kana kwamba wamemshinda Mungu wa Israeli. Wakalidayo wakajisifia kana kwamba wameshamshinda Mungu wa Waisraeli. Wakawachukua sasa vijana wale, umoja wa vijana wale waliokuwa wanasali kwenye lile hekalu. Walipofika kule wakasema, tafadhali ninyi wakuu wa kusimamia nyumba ya mfalme, muwachague vijana waliotokea pale Yerusalemu, ukoo wa Yuda, ili watumike kwenye hii nyumba. Alikuwa na mashaka Koreshi, alikuwa na mashaka mfalme wa Babeli ya kwamba yawezekana vitu walivyovichukua kule kwenye nyumba takatifu vinaweza vikawageuka vikawadhuru. Sasa acha wenyewe wawe wanatumika humu humu ndani. Walikuwa na akili sana wale jamaa. Walisema tunaweza tukashi, kwa sababu siku moja Wafilisti walilichukua sanduku la agano la Mungu, wakasema Mungu wao ameshindwa kwa miungu yetu Mabaali. Wewe mbona Mungu alikwenda kulifuata mwenyewe lile sanduku? Lile sanduku liliwadhuru Wafilisti, wakalia machozi, wakaomba kila namna ya kulirudisha. Wakapata taarifa za manabii walio upande wa Israeli kwamba mtarudisha na ng'ombe wengi halafu na dhahabu. Sema amina. Maana liliwapiga kwa majipu, walivuja majipu ya kutumbuka namna hii, wakawa tangu mkubwa mpaka mdogo ni majipu matupu. Maana huyu Mungu wetu ninayemhubiri hapa ndiye yule Mungu aliyemshughulikia Farao nchi ya Misri. Alimtandika Farao mpaka kesho hawajasahau habari ya Mungu wa waliookoka. Na safari hii Yesu hashughuliki tena na dini ya Wayahudi, anashughulika sasa na dini aliyoifia, ambayo ndilo kanisa hili unaloliona. Anashughulika sasa na